Karibu kwenye channel hii ya Bwana ni Haki Yetu. Mungu mwema, wakati tena siku hii nyingine. Sasa tuzungumzie habari ya ndoto ya sasa, habari za mtu anapoota, habari za mito mito. Kwa hiyo tutaomba alafu tuendelee na somo letu. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba mbariki mtazamaji ya Bwana. Naomba unibariki nami mtoto wako Mungu wa mbinguni. Tunakwenda kutoa neno lako ya Bwana, Roho yako Mtakatifu akatuongoze. Tutumike tu kama chombo ya Mungu wa mbinguni cha kulitangaza neno lako ya Bwana. Yesu, asante kwa kuwa ni mwema na mwenye upendo ya Mungu. Naomba nikiamini utakuwa nasi katika jina la Yesu. Amina. Sasa kuna mtu huwa anaota hasa hasa yuko mtoni, anavuka mto. Kuna baadhi ya activities ambazo zinaendelea zikiwa mtoni. Huyu mtu huwa anaota hizo ndoto. Kwa hiyo ukiota hizo ndoto ujue kuna maana yake. Kuna maana yake. Kwa mfano, tutaanza kupitia baadhi ya vifungu tu vya Biblia kidogo tu, alafu tutaingia kwenye habari hizo zaidi. Kwa mfano, kwa hiyo kuna huyu mtu inawezekana akawa anaota mtoni kuna vitu. Kwa mfano kama katika Mwanzo 41 mstari wa 2 inasema, natazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Manake kumbe kuna vitu vinapanda kutoka mtoni vinakuja nchi kavu. Sawa, mtoni kuna nini? Nyingine pia Mwanzo 41:3 inasema, natazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Hapa hii ni ndoto, lakini wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba ilikuwa ni habari za Yusufu alipoenda kutafasiri ndoto ya njaa miaka 7, lakini kuna vitu vingine ni kwa mfano katika habari za ndoto unapota habari za ng'ombe. Habari za ng'ombe mara nyingi huwa kuna mawili, ni habari za wachawi au mizimu. Mizimu. Umeona? Kwa kuna habari za wachawi au mizimu, ndipo hiyo ndoto huwa inatokea. Kwa hiyo ukiota ng'ombe anapanda kutoka mtoni, ng'ombe wanatoka mtoni, unajua kabisa okay, haya mashambulizi ya mapepo yanatokea katika maji. Yanatokea katika maji, mashambulizi haya ya mapepo. Iwe ni ya mizimu. Inawezekana hii mizimu yenu ni ya majini, inatokea katika maji. Manake nini? Nguvu za hai mizimu, hata kama iko nyumbani, kiti cha enzi kiko kuzimu, ambayo lakini eneo la ufalme wa maji. Manake lazima uelewe haya kwamba hata kama hawa wako nyumbani, wako huku mnaenda kuabudu maeneo fulani, labda makaburini, labda kwenye miti mikubwa, lakini chanzo cha haya mashambulizi ni wapi? Ni kiti chake cha enzi kiko mtoni au ziwani au baharini. Tunazungumza maeneo ya mtoni, lakini unaweza kusema baharini, majini, vyote ni sawa tu, lakini tunazungumza. Kwa hiyo kumbe inawezekana hivi vitu vikatokea. Pia mtoni inawezekana ikawa ni sehemu ya kufanyia matambiko. Kwa mfano Mambo ya Walawi tukisoma inasema, kisha kuhani akaagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa Mambo ya Walawi 14:5, kisha kuhani ataagiza ndege mmoja achinjwe katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Chombo cha udongo ni kama chungu. Yaani obvious ni chungu ambacho natakiwa katika chombo cha udongo kilicho juu ya maji ya mtoni. Manake huyu ndege anatakiwa achinjiwe hapo. Sasa tunaangalia habari za mtoni. Baada hapo ndo tutaenda zaidi kwenye habari zingine. Na tumeona hapa tukiendelea katika Mambo ya Walawi 14:52 inasema, naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni na kwa huyo ndege aliye hai na kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na kwa sufu nyekundu. Hapa tunaangalia habari za mtoni sana sana. Kwa hiyo maji ya mtoni, na ndio maana ukiangalia waganga wengi sana huwa wanapenda kuambia uje na maji ya mtoni.
Na hiyo mambo ya Walawi 14:51, kisha atatoa huyo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai na kuvichovya vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa na katika hayo maji ya mtoni na kukunyunyuzia nyumba mara saba. Ukija kuviangalia angalia hivi vitu ni kama vitu vya kiganga, lakini kwa upande ule, kwa kipindi hicho hivi vitu ndo vilikuwa ni vitu vinavyotumika kama kitendo cha imani Mungu kufanya kazi. Sasa huko sisi tushatoka zamani sana. Sasa tuna damu ya Yesu, lakini shetani sasa ndo anaendelea huko, kwa hajawahi kutoka kwa sababu hana hiyo damu ya Yesu, na angekuwa nayo angekuwa anaitumia. Sasa tukimalizia habari za mtoni nasema katika Mambo ya Walawi 15:13, na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mtu anaota anaoga maji ya mtoni. Kwa hiyo tutaangalia hapa habari za nini? Za mtoni, za mtoni. Iwe ni mtoni hasa majini sana sana. Lakini maji yenyewe ni ya wapi? Ya mtoni. Kwa hiyo na nikimalizia na hapo tumeangalia tu hizo habari za kifupi, manake tumeangalia habari za mtoni hapo. Sasa kuna mtu yawezekana akawa anaota ana hizo unavuka mto. Ukiwa unavuka mto na umejaa kweli kweli, ukiota unavuka mto na umejaa kweli kweli, ujue kabisa kwamba kuna majaribu yatakuja na yatakuwa ni makali, lakini kama utavuka basi Mungu mwema kwamba umeshinda. Maanake hapo yatakuja ni makali, lakini Mungu anakuonyesha kwamba utaweza kushinda hayo majaribu. Lakini pia na haya maji pia yawezekana yakawa ya design gani, lazima uangalie. Mengine ni machafu sana, mengine yanakuwa ni masafi. Inawezekana tunazungumza habari za maji ya mtoni, lakini hapa hebu tu generalize tu maji kiujumla, mto wenye maji unaovuka. Umeona? Maana yake hapo kuna jambo ambalo yawezekana likaja au majaribu yakaja ni makali, kama maji yako yana kasi alafu ni machafu. Maana yake hapo ni majaribu ni makali, lakini pia yawezekana yakawa na uchafu ndani yake hayo majaribu. Maana yake yawezekana yakawa na roho chafu ndani yake. Maana yake kuna yasiyo ya kawaida. Ni makali kweli, majaribu makali, lakini yawe si ya kawaida. Na ukiona machafu sana, maana yake unajua kabisa hapa shetani analetwa na upande wa shetani. Lazima ujue majaribu yanaletwa na nani. Sasa kuna mtu anaota anavuka mto, lakini sasa ukiota pia unachukuliwa na hayo maji, manake wewe hutashinda hayo majaribu, manake yatakuchukua, manake yatakuchukua. Kuna mtu mmoja tulimhudumia na akaota anavuka maji, avuka ung'ambo ya pili, akaota anachukuliwa, na nikamweleza kabisa kwamba kuna jaribu itakuja na utachukuliwa, lakini akaambia jitie moyo aombe. Sasa sikujua kama alitia manani, na kweli baada ya mwezi kama mmoja hivi majaribu yakatokea kwenye ndoa yake, akakimbia familia nini, lakini aliota akiwa amechukuliwa na maji, amechukuliwa na mto. Sasa ukiota kama umechukuliwa na mto, manake jua kabisa hapo wewe huna nguvu ya kuyashinda hayo majaribu, yatakuchukua tu. Manake kama ni kwenye ndoa itakufa, utaondoka. Kama ni kwenye kazi utafukuzwa. Kama ni shuleni utashindwa kusoma. Kama ni kazini kuna shida itatokea kabisa kubwa, na yawezekana usiwepo, ukafagiwa kabisa kama maji yalivyokufagia kwenye ulimwengu wa roho ulipoota hivyo. Popote pale ulipo, kama uliota hilo eneo unavuka, yawezekana kuna jaribu linaweza likatokea popote pale, ila ulionyeshwa unavuka ukachukuliwa.
Hiyo ukiota hivyo umechukuliwa, maana yake ndo hiyo sasa, kwamba kuna jaribu ambalo litakushinda kuhendo, maana yake litakupeleka. Sasa hapo ukiona hali kama hiyo unahitaji msaada wa Mungu sana. Mungu akusaidie katika hilo. Sasa usikae, ukiona hivyo usikae kimya, omba, tafuta msaada kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mwelezee basi naye atakuombea. Lakini pia unapota pia unaoga mtoni au unaoga mtoni, lakini sasa unaoga mtoni kuna mawili. Tumeona hapa kwamba huyu alijitakasa mtoni katika mambo ya Walawi, kwamba huyu mwenye kisonono naye atajitakasa mtoni naye atakuwa safi. Atajitenga muda wa siku 7, akimaliza ataenda kujiosha mtoni, maana atajitakasa mtoni naye atakuwa safi. Sasa inawezekana na wewe ukaota ndoto kama hizo. Kuna mmoja ambaye mimi nilimhudumia pia aliota akasema kwamba alijiangalia nguo zake ni chafu sana, lakini akasema ngoja niende nikajioshe mtoni, nikajitakase mtoni. Na akaenda kujitakasa, akajiosha mtoni, akawa safi kabisa, na maji yalikuwa ni masafi mazuri kabisa. Sio kila ndoto za mtoni ni mbaya, sio kila ndoto unayoota kwa sababu uko mtoni ni mbaya, hapana. Kuna nyingine ni nzuri. Ndio kama maeneo ya maji yote nimegeneralize, maeneo ya maji yote iwe ni mtoni, unavuka daraja, unavuka mto, unavuka daraja ambalo lina maji, unavuka mto na una sasa haya uko mtoni, labda unajiosha, unajitakasa, maji ni safi kabisa, na ukiangalia ndoto ina mlengo wa kimungu kabisa ndani yake, kwa hiyo inakuwa hakuna shida. Maana alijiangalia nguo zake zilikuwa ni chafu sana, maana ile tabia yake ilikuwa ni chafu sana. Nguo ni utukufu, lakini nguo ni tabia wakati mwingine. Sasa ile nguo yake ilikuwa ni chafu sana, maana yake akasema hapana, hapa ninaposali, akasema hapa ninaposali wanashindwa kunitakasa. Sasa ngoja nikajitakase mtoni. Na alionyeshwa kabisa sehemu ya kujitakasa. Maana akaenda akaoga pale mtoni akiwa na nguo zake. Kwa hiyo manake akawa akasema kwenye ndoto yake akasema nikajiona nikiwa nimesafika. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukaota unaoga mtoni lakini maji ni safi na ni mazuri, lakini kuoga kwenyewe ni kwamba una maelekezo maalum kwamba inawezekana wewe ni mchafu kitu fulani, kwa hiyo unaenda kujisafisha mtoni. Hiyo ndoto sio mbaya, hiyo ndoto ni nzuri, ni kumshukuru Mungu, lakini ikiwa kwenye mienendo, kwenye mlengo wa kimungu. Kama ni mlengo wa kishetani, hata kama ni nzuri kiasi gani, hata kama ni maji ni masafi kiasi gani, bado itakuwa ni masuala ya kipepo hayo. Sasa amani. Sasa kuna mtu unaota unaoga mtoni lakini huna nguo. Huna nguo, huna nguo. Hiyo sio nzuri sana kwa sababu mara nyingi huwa ni habari za matambiko. Huwa ni habari za matambiko au uchawi. Unapokuwa unaoga mtoni bila nguo ni habari za matambiko au uchawi. Au wewe unakuwa umejiambatanisha na madhabahu fulani ambayo ipo mtoni hapo. Kwa hiyo unakuwa unaoga bila nguo, ni kwamba yawezekana, cha kwanza kuoga bila nguo maanake ni utukufu wako haupo, maanake uko uchi, utukufu haupo, maanake ni aibu hiyo, ni aibu hiyo. Lakini huoni aibu ukiwa uko mtoni, unaoga tu ukiwa na nguo, huna nguo, unaoga tu ukiwa huna nguo. Maanake nini? Maanake hapo yawezekana ndio kifungo chako kiko maeneo hayo, umefungiwa hapo na unaoga huoni shida yoyote ile, huna nguo na huoni shida yoyote, maanake kifungo chako kiko maeneo hayo. Lazima utambue hili kwamba okay, hata kama maji ni masafi kiasi gani, ila kuna ndoto Mungu anaoita ukiwa uchi wa mnyama kabisa. Huo hayo ni mara nyingi ni mapepo na ni ndoto mbaya sana. Ukiona uko uchi tena mtoni, kuna kuwa uchi sehemu zingine zote. Ukiwa uchi kazini tunajua kabisa kwamba hiyo aibu itakupata kazini. Ukiwa uchi nyumbani, aibu itakupata nyumbani. Ukiwa uchi madhabahuni, hiyo aibu itakupata madhabahuni. Sasa manake, lakini ukiwa uchi mtoni, manake wewe unamilikiwa hapo. Yaani manake wewe ni mmoja wa watu wanaomilikiwa hapo. Huoni shida. Ile aibu yako imefunuliwa, lakini huoni tabu. Manake wewe umemilikiwa akili mpaka mwili, umemilikiwa nafsi yako maeneo hayo. Sasa kwa hiyo manake ni inawezekana ni matambiko au roho za uchawi au roho za majini ambayo yanamiliki majini ya mtoni, marine spirits Au sehere majini ya mtoni. Umeona? Kwa hiyo tunazungumzia habari kama hizo. Sasa pia lakini kuna huyu mtu pia anakuwa kuna mtu inawezekana kuna mtu anakuwa anavuka mto ghafla akadondosha kiatu, ghafla kiatu kikachukuliwa, au alikuwa anavuka mto viatu vyote vikaondoka, au kimoja kikaondoka cha mguu wa kushoto au wa kulia. Sasa vitu hivi vinavyokuwa vinatokea, maanake ujue kabisa kuna shida mahali, kuna tabu mahali, kwamba unavuka mto, ile katika harakati zako za kuvuka kiatu chako kinabebwa. Kikibebwa kiatu chako, maanake ni kwamba utayari wako umebebwa, maanake huna utayari wa kuanza kitu unachotaka kukianza. Kuna wakati labda nataka unaanza biashara, lakini Mungu anajaribu kuambia kwamba huna utayari, maanake kiatu chako kimevuliwa, kiatu chako kimechukuliwa. Kwa maana yake hata ukifanya hilo jambo lako halitafanikiwa, litaondoka. Kwa nini? Kwa sababu huna ule utayari wa kufanya hilo jambo lako ambalo unatakiwa ufanyeje, ulifanye. Basi lazima uombe Mungu sana akusaidie kwamba na kitakachojua kuchukua utayari wako ni majaribu. Inawezekana majaribu yakawa ni ya hiyo biashara, ikawa ni ya hiyo ndoa, ikawa ni ya kitu chochote kile, iwe ni ya elimu tu umesoma, lakini sasa unaelekea kusoma, labda unashangaa unaota kiatu chako kinachukuliwa, unaenda kufanya mtihani, unashangaa unaota kiatu chako kimechukuliwa kwenye mto. Maana yake ujue kabisa majaribu hayo yatakuja, na haya majaribu yakija hutayaweza kuyahimili, maana yake utachukuliwa tu. Sasa Mungu akusaidie sana. Kuna mwingine anachukua viatu vyote viwili, manake wewe ndo kabisa, yani hutaweza kuhimili chochote kwa sababu mguu wako wa kushoto na wa kulia vimechukuliwa. Hizi zina maana yake pia. Lakini ndio mtu aliambiwa vua viatu vyako, maana yake vua mipango yako, vua utayari wako, vua mipango yako, maana yake vua mipango yako, usikize mipango yangu. Lakini unapoona maji yanakuvusha hivyo viatu, ujue kabisa hayo ni majaribu yatakuvurisha utayari. Hautakuwa tayari tena, utashangaa baada ya muda unahisi hata hilo jambo unataka kuliendea unahisi uchovu. Hilo jambo unataka kulifanya kama ni ndoa unahisi yes, hutaki kuolewa tena, hutaki kuoa tena. Kama ni kazi hutaki tena kufanya tena kazi, kama ni kusoma hutaki tena kusoma, lakini uliota tu unavuka mto na viatu vyako vinachukuliwa. Kwa hiyo tayari wako ukawa unachukuliwa. Sasa kuna mtu mwingine ambaye ndio huyo kuna mmoja nilimhudumia naye hivyo hivyo viatu vyake vimechukuliwa na mto. Lakini baadaye Mungu mwema akaenda akaota tena viatu vimechukuliwa, lakini kuna mtu akaenda kumsaidia kutoa nini? Kuvitoa vile viatu, akamkabidhi viatu. Manake destiny helpers wapo kwa ajili ya kukusaidia. Ukiota hivyo, ukiota kuna mtu anakusaidia kuviokota vile viatu au kuvichukua viatu kuvitoa majini, manake hao ni destiny helpers. Mungu anakuletea watu wa kukusaidia sasa kwenye utayari wako. Kwa mfano kwenye biashara ukiongea na mtu, hiyo biashara inatakiwa iende 1 2 3. Kwa mfano kwenye habari za ndoa utaongea na mtu atakushauri na mambo yataenda vizuri. Utaongea na mtu kwenye habari za elimu atakushauri na mambo yataenda vizuri. Hao ndio wanaita destiny helpers ambao wanakuja wakati wa matatizo, wanakuja wakati wa changamoto, wakati wa maji ni mengi sana, maana yake majaribu ni mengi, unavuka lakini umeshindwa kuvuka, au unavuka kuna mtu anakuvusha lakini destiny helpers. Lakini nazungumza habari za kiatu. Kwa mfano kiatu kime ndani ya maji, maana yake unajua kabisa kwamba okay, kimepelekwa, maana yake wewe utayari hauna, hata kama ungefanyaje, maana yake hilo jambo ujue kabisa kwamba hautalifanikisha kwa sababu utayari wako haupo. Sasa pia kuona pia mtu anakuvusha mto, maji ni mengi, mtu anakuvusha mto, maana yake jua huyo mtu ni wa hatima yako. Hata kama unamjua au humjui, ombea huyo mtu wa hatima yako. Unavuka mto na umeshindwa kuvuka, mtu anakuvusha, au kuna mtu amekushikilia, au kuna mtu amekubeba anakuvusha mto, maana yake huyo ni destiny helpers wako. Kwa hiyo lazima ifikie hatua muombe mara kwa mara, muombe sana, kwa sababu huyo ndiye atakayekuvusha kwenye hilo changamoto. Kwa hiyo lazima muombe na yeye kwamba Mungu akusaidie kuletea huyo mtu wako destiny helper, huyo mtu ambaye ni wa hatima yako, kwa hiyo akuvushe mto. Pia kuna watu wanaota wako chini ya maji, ya jeshi ni mtoni, ziwani au baharini. Mtu anaota yuko chini ya maji. Chini ya maji anafanya nini? Kuna vitu vinafanyika. Kuna mmoja mimi nimhudumia pia, anasema alikuwa anaota ndoto mara nyingi sana yuko chini ya maji na akafungiwa pale, ila yeye anaambiwa kwamba amefungiwa kule, Kwamba nafsi yake imetunzwa kule kwa ajili ya uharibifu usiupate. Lakini kumbe sio kwamba uharibifu asiupate, hapana, bali amefungiwa kule kwa sababu yeye kuna kitu anacho kikubwa mbele za Mungu na hatakiwi kuonekana huku. Kwa hiyo nafsi yake ikashikwa ikafungiwa baharini, na mkuu wa bahari wa hiyo eneo akafunga, akamfungia kule, lakini anakuja kwa njia ya Yesu, anakuja kwa njia ya jambo lolote lile, ila unakuta anakuja kama kwa njia ya Yesu sana sana na msalaba na kila kitu, lakini kumbe huyu mtu kafungiwa baharini, na ila yeye anahakikishiwa huku nimekulinda, umetunzwa huku nimekulinda, na anaona samaki wengine wamekufa. Maana anaona samaki wamekufa, wengine samaki wamekatwakatwa vipande, lakini kumbe wale samaki sio samaki, ni watu. Ni nafsi za watu zimekatwakatwa vipande, wengine ni miili ya watu, ila ni mfumo tu wa samaki ili kusudi asiogope, akatafuta msaada. Kwa hiyo ukiona kwa mambo kama haya inakuwa ni hatari kidogo, inakuwa ni hatari kidogo kwamba inawezekanaje mtu akawa baharini, akajiona yuko baharini. Kama ukijiona uko baharini na unafanya vitu ambavyo hata kama umetulia tu kule, ila mara nyingi ndoto za kuwa chini ya bahari unafanya vitu si ndoto za kawaida, huwa ni za kipepo. Kwa hiyo lazima uombe msaada kwa Mungu. Inawezekana kuna mawili. Moja, inawezekana wewe una mme wa kipepo, mama yake wa baharini, marine spirits yao, na huyu mtu alikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa na mtu ambaye alitaka kumuoa ni sio mtu actually, majini, manake ni roho za majini, lakini zilitaka zimuoe. Na haya majini kwa si ya kawaida, kwa sababu hata mwenyewe alikuwa na karama ya unabii ndani yake. Sasa kwa hata roho ambayo itakiwa imuoe kwa si ya kawaida. Kwa ndio maana akajikuta yupo wapi? Yuko chini ya maji, amelindwa, kwamba nafsi yako imetunzwa huku. Lakini akiwa anadanganywa kwenye habari za kidini, kwa sababu naye pia ni mtu wa dini. Ila jiulize, ni mtu wa dini kweli, lakini kafungwa naye, na kafungwa kupitia hiyo dini yake, kafungwa, kapelekwa kuzimu, chini ya bahari, na akawa anaamini kabisa kwamba ni Yesu ndiye amempeleka huko, na akawa anaamini ni nyoka, kwamba hajazaliwa kawaida. Jiulize, ni mtu wa dini kabisa, kumbuka, sio mpagani. Na yeye akaaminishwa kabisa, na ni kweli akawa anatoa ngozi ngozi kwenye mwili wake kabisa. Akawa anatoa zile kama gamba gamba, kwa akawa na mafuta yake maalum kwa anajipaka kusudi yasionekane kabisa. Na hata tukiona pindi tunamuombea pia na kwenda kwa na magamba kama ya nyoka nyoka hivi yanayong'aa hivi. Lakini yeye aliamini sio shida, akaamini kabisa ni habari za kimungu na Yesu ndiye akawa anamtokea, na huyu anayetunza nafsi yake ni Yesu. Kwa hiyo akaamini hilo jambo na akajua kabisa kwamba yeye ni nyoka wa jangwani yule wa Musa, akawa anaamini. Lakini mara nyingi sana akawa anaota yuko baharini, maana amekaa huko, yuko baharini huko na mtu. Sasa ukiona hivyo maana yake ujue kabisa kwamba hapa wewe umeolewa na majini baharini huko, au nawe mwenyewe ni mchawi lakini hujitambui, na umepewa kitengo huko, na yawezekana ukawa ni mkuu wa division fulani huko lakini hujitambui. Kwa hiyo yawezekana mwenyewe ukawa ni upande wa mapepo na hujitambui, kama alivyokuwa huyu mtumishi wa Mungu nabii, na yeye alikuwa ni hivyo hivyo, lakini alikuwa hajajitambua bado. Sasa hizi Mungu amemfungua na yuko vizuri. Sasa nataka nikuonyeshe hili jambo. Ukiota huko baharini, tafuta msaada haraka sana. Tafuta msaada wa watumishi wa Mungu wa kuombea, wa kutoe huko, kwa sababu mambo yako hayataenda kiufupi. Kiufupi huko duniani utakuwa unapata shida sana, lakini utakuwa hujui chanzo ni nini. Kama ni huduma yako haitasonga mbele, kama chochote kile hutafanikiwa. Issue kuombea watu wana zile nguvu zina manifesti za giza sio issue. Kwa sababu hata huyu alikuwa akimwombea mtu utashangaa mtu analipuka mapepo, lakini sasa unamwombea mtu kweli, lakini sio kwamba anaondoka kwa sababu kuna Yesu yuko ndani yako. Wakati mwingine ni neema tu ya Mungu inafanya kazi, au wakati mwingine ni yule pepo aliyeko ndani yako ambaye ana nguvu kuliko huyu ambaye yuko hapo. Kwa hiyo ata manifest kumuogopa bosi wake. Sasa Kwa hiyo ukishaona hivyo mambo yako yataenda kabisa kabisa. Hata kama akienda, kumbuka kabisa kwamba hata kama utakuwa una mali, una fedha, maana yake sisi shida sisi tafsiri yetu kwamba ukiona mambo yanaenda ni una hela ndio mambo yanaenda. Hapana. Unaweza kuwa una hela na mambo yasiende. Tunaelewa wengi hapa. Ndio maana wengi wanaishia kujiua. Na ana hela lakini mambo hayaendi kwake. Anaishia kujinyonga. Angekuwa ana hela, kwa nini ajinyonge? Kwa nini ajiue? Na mambo yake hayaendi manake. Sasa ukiota uko chini ya bahari, maana yake ujue kabisa, au chini ya maji, ujue kabisa inawezekana wewe mwenyewe ni mchawi, au wewe mwenyewe pia una kitengo kule chini, au umeolewa baharini, au una activities zingine zote zile ambazo ziko huko baharini. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Kuna watu wanaota wanaibuka mara kwa mara kutoka mtoni, pia ni hivyo hivyo, kutoka baharini pia ni hivyo hivyo. Lazima ujue, inaweza kuna jambo unaenda kulifanya kule, lakini kama ni siri hawataki ujue, kwa hiyo unaibuliwa. Kwa hiyo kuna wengine kazi yao ni kwenda tu kuzaa, anaenda kuzaa. Manake kuna watu wanapata mimba za kipepo. Kuna watu tutakuja kujifunzaga siku za mbele mimba za kipepo. Kuna watu wanapata mimba za kipepo, wanajifungua kila dakika, kila sekunde, wengine baada ya miezi 3, wengine mwaka, wapo. Wengine baada ya miezi 3, wengine kila baada ya dakika. Ndio maana kuna mwingine kichefuchefu akikuachilia kabisa. Akikuachilia kabisa kichefuchefu. Lakini unaenda kupima mimba huna, lakini una dalili zote za mimba. Nini? Kwa sababu inawezekana una mimba ya kipepo, una mimba ya majini, au una mimba ya mtu mchawi, au una mimba ya nabii mchawi, ila ulimwengu wa roho. Sasa kwa hiyo kwa staili kama hii manake yawezekana unaota unaibuka baharini, kutoka baharini au mtoni au wapi. Yawezekana ulienda kwa mume wako. Yawezekana kabisa. Mkaenda kuzini huko, na au yawezekana ulienda kuzaa. Kwa hiyo lakini unafichwa hiyo activities usijue, usitambue, kwa sababu yawezekana wewe huna bond connection na hao watu sana kuliko wao. Wao kazi yao ni kukutumia tumbo lako uzalishe, au kutumia tumbo lako kwenye vitu vingine. Kwa hiyo unapoota unaibuka mtoni, lazima ujue unaibuka mtoni afu without any reason, yani huna cha kuelezea zaidi. Kwa hiyo ujue kuna jambo nalifanya. Inawezekana mwenyewe kwa ni mchawi bila kujua, wakala kipofu manake. Bila kujua au la, basi kweli kabisa uko wapi? Uko mtoni. Manake activities zako ziko mtoni. Kwa hiyo lakini siri, hutaki kujua. Kwa hiyo unaibukia wapi? Unaibukia mtoni. Kwa hiyo hizo activities zinakaa ni siri na usijue na hutaki kujua. Kwa hiyo wanakufumba kila kitu, usijue kabisa chochote kile. Kwa hiyo unapoibuka tu umeshafanya kazi kwa na huelewi. Kwa hiyo ukishaota hivi, tafuta msaada wa mtumishi wa Mungu akusaidie. Kuna watu wanaota pia wanakula. Mtu anakula mtoni, yuko mtoni anakula, yuko baharini anakula, yuko ziwani anakula. Unapoota hivyo, hata kama uko pembezoni mwa mto, mwa bahari, mnakula, manake ni matambiko. Ni matambiko au ni ishara za giza za kipepo, ishara za giza za kipepo. Kwa hiyo manake ukiota hivyo uko mtoni na unakula mtoni, kwa hiyo jua tu kabisa kwamba hapa kuna ishara kwamba hapa aidha kuna matambiko ya kifamilia, kuna matambiko ya kiukoo ambayo mnayafanya na huwa yanafanyika kwenu. Kwa maana yake hii hali inatokea kama ambavyo inaweza msifanye actually kwenye ulimwengu wa nyama, lakini ulimwengu wa roho unafanya wewe na mnafanya nyinyi. Kwa hiyo mnaota mnakula maeneo, mko mtoni. Kwa hiyo jua kabisa nguvu zenu zinazosumbua familia, nguvu za kiukoo za mizimu zinatokea katika maji. Zinatokea katika maji. Sawa eh? Kwa hiyo manake masumbufu yote yanatokea katika maji. Kwa hiyo hizo mara nyingi yawezekana ikawa pia ni kafara, habari za kafara. Kwa hiyo yawezekana ni kafara za ukoo, kafara za familia au kafara za miungu mingine ambayo nguvu zake zinatokea katika nini? Katika maji, ambazo kiti cha enzi kiko katika maji. Kwa maana yake unapoenda pale kufanya hayo matambiko ni mnafanya muunganiko, maana yake mnafanya maagano, au ni maagano au ni kafara. Kwa mnafanya maagano baina yenu na mapepo yaliyoko mtoni au na yule shetani aliyoko mtoni pale, ndio mnafanya naye maagano, kwa sababu chakula ni maagano. Kwa hiyo yawezekana mkaa mko kwenye maagano ya vyakula. Kwa hiyo lazima mjue kabisa kwamba hapa kuna Kuna maagano yanafanyika. Kwa hiyo ukiota hivyo lazima omba msaada haraka sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na Mungu akusaidie hiyo hali ipate kuondoka. Basi lakini pia unapokuwa unaota unaogelea mtoni, unaogelea mtoni. Kwa hiyo inategemea unaogelea, aidha kuna mwingine anaogelea tu, sio kwamba anavuka mto, sio kama anavuka bahari, sio kama anavuka ziwa. Anaogelea tu, anaogelea tu, anaogelea tu, anaogelea tu. Halafu hana objectives, yani hana sababu ya kwa nini anaogelea. Huyu pia nguvu za maji zimemnasa manake. Manake nguvu inayomsumbua kwenye maisha yake inatoka katika nini? Katika maji. Kwa hiyo anaogelea tu, anaogelea tu, anaogelea tu, hata kama hafiki anakoenda, hafiki safari yake. Unakuta mtu anaogelea tu muda wote. Kwa maana yake huyu na mpaka anaibuka anaogelea. Kwa maana yake huyu mtu ana safari lakini hajui anakoenda na hafiki anakoenda. Nini? Kuna nguvu ambazo zimemshikilia ziko mtoni au ziwani au kwenye maji. Nguvu za kwenye maji ndio zimemshikilia huyu mtu. Kwa hiyo naongelea, nimegeneralize habari za maji kiujumla, maana yake mtoni tu, lakini kiujumla uwe ni ziwani, uwe ni mtoni, uwe ni baharini, lakini kwa sababu hii ni rahisi kueleweka kwa watu wengi. Kwa hiyo ndo hivyo. Unakuta huyu mtu ameshikiliwa na zile nguvu za maji kwenye mambo yake, maisha yake yote. Kwenye ndoa yake haoni maendeleo. Kwenye familia haoni kinachoendelea, kwenye kazi haoni kinachoendelea, mshahara upande. Yuko hapo anaogelea tu, nguvu za maji zimemkamata. Kwa hiyo unapoota habari za maji maji, jua nguvu ambazo zimekukamatilia ziko kwenye maji. Na inawezekana kuna mganga alikufunga kupitia maji. Kuna mchawi yuko kwenye maji, nguvu zake ziko kwenye maji, kwa hiyo amekushikilia hapo. Kuna mapepo, kuna majini ambayo amekushikilia hapo. Maanake unaogelea tu bila huna chanzo ujue unapoenda na wala huna pa kwenda. Upo tu unaogelea maanake. Lakini kama unaogelea unavuka na ukavuka, basi Mungu mwema, kwa hilo jaribu utalivuka kwa kuogelea kwako kweli umeogelea na umelivuka. Kwa hiyo lakini kama unaogelea na huna pa kwenda na hujui unapoelekea na unaogelea tu, maanake unajua kabisa umeshikiliwa, umebebwa, umekamatwa na hizo nguvu za maji ndio zimekukamata. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana. Na tutaendelea na Mungu atatusaidia na Mungu atakusaidia katika hili. Bwana Mungu akubariki sana na Mungu akutakase kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lake. Lakini pia na kama kuna jambo lolote ambalo wewe uliliota, basi unaweza ukaachia hapo chini kwenye comment. Nitakujibu, lakini almost kila wiki nahisi, kwa sababu nakuwa niko busy kidogo. Kwa hiyo kwenye mtandao siingii sana, nakuwa niko busy ya sehemu mbalimbali huku na huku na huku na huku. Na ndio maana kuna wakati nadhani sijibu kitu cha mtu, lakini pia kuna namba hapo za mawasiliano na tukawasiliana, ukaniambia, ndio itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu nakuwa niko busy kidogo, watu wengi wanakuwa wanapiga simu na ndio tunawasiliana kwa njia ya simu wengi wao. Kwa hiyo kama kuna ndoto yako, basi Mungu mwema utaniambia na tutashare pamoja na tutaomba na Mungu atatusaidia katika hayo. Basi siku nyingine tutaita tena siku nyingine kuhusu kingine. Basi Mungu akubariki, tutaongea jambo lingine, lakini tutaingia sasa kwenye Biblia namna ya kuomba. Ile ya kwanza ambayo nilirusha pia kuhusu habari ya mashambulizi ya ndoto kupitia vidole vyako. Pia tutaingia kwenye Biblia, tutatafuta vifungu vya kuombea, lakini hata hii pia tutatafuta vifungu vya kuombea kwenye segment inayofuatia. Kwa Mungu akubariki sana. Mungu akutakase na Mungu akusaidie, akutoe kwenye hizo nguvu za giza ambazo zinakuandama kupitia katika ufalme wa maji, katika jina la Yesu. Amina.